Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba mshukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna watu ambao mara nyingi wanakosa amani, mara nyingi wamekuwa ni watu wa kunung'unika kwa sababu wanawaza sana vitu vile ambavyo hawana, vitu vile ambavyo hawana. Anaanza kuwaza kwamba sina hiki, sina hiki, sina hiki, na wakati huo kuna vitu ambavyo anavyo, lakini kwa sababu anaona hivyo haviwezi kutosheleza mahitaji yake, haviwezi kutosheleza mahitaji yake, anatumia muda mwingi kuwaza juu ya vile vitu ambavyo hana. Anatumia vitu vingi, muda mwingi kutafakari juu ya vitu vile ambavyo hana. Inawezekana ni kweli una mtaji mdogo, inawezekana mdogo una vitu vichache, lakini Mungu anachohitaji kutoka kwako, mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo, badala ya kuwaza juu ya vile ambavyo hauna, kwa sababu kuwaza juu ya vile ambavyo hauna ndio vinakupelekea uanze kunung'unika, vinakupelekea ukose usingizi, na ukikosa usingizi kuna uwezekano pia hata kufa hata kabla ya wakati wako. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo. Tunajifunza habari za Yesu Kristo, za Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati makutano walipokuwa wanasikiliza neno lake, wamesahau hata kula. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba muwalishe, muwape chakula. Wanafunzi wakasema tuwape nini kundi kubwa la namna hii? Lakini Yesu akauliza kwamba mna nini? Akasema tuna mikate pamoja na visamaki vichache, mikate mitano na visamaki viwili. Yesu akasema nipeni. Akashika ile mikate michache pamoja na samaki, akasema Baba, ninakushukuru. Alafu akawapa wanafunzi, akasema kwamba wapeni wanafunzi. Na maandiko yameweka wazi kwamba watu walikula wanaume wasiopungua 5,000 mbali na wanawake, na bado mikate ikabaki, mikate ikabaki. Kwa Yesu hakudharau kile kiwango, mikate michache iliyokuwepo na samaki wachache waliokuwepo. Akamshukuru Mungu akasema, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mikate hii mitano, kwa ajili na samaki wachache. Na akawapa wanafunzi kwamba wawape watu wakala na kusaza. Haitakusaidia unapoendelea kuwaza juu ya vile ambavyo hauna. Mshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho, na ndivyo utapata sifa ya kuongezewa zaidi. Utapata sifa ya kuongezewa zaidi. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kupitia hicho hivyo vichache, hicho kiasi kidogo ulicho nacho ambacho ni kidharau. Tunajifunza pia kwa habari ya Elisha, kwa habari yule mwanamke ambaye mume wake aliacha madeni, na yule alikuwa anamdai, anaodai, akataka wauze watoto kwa ajili ya kulipa ile deni. Mwanamke akamkimbilia Elisha, lakini Elisha akasema kwamba mna nini? Akasema nina kichupa. Lugha tu iliyotumika kwamba kichupa, maanake alikuwa na dharau kile alichokuwa nacho. Lakini muujiza ulitendeka kupitia kichupa kidogo cha mafuta. Muujiza ulitendeka. Haijalishi una mtaji kidogo kiasi gani, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hiki kiasi nilicho nacho, maana kupitia hiki wewe Mungu unaweza kufanya muujiza. Ulifanya muujiza kupitia kichupa kidogo cha mafuta, ikapelekea mapipa kujaa. Ulifanya muujiza kupitia samaki wachache na mikate michache iliyokuwepo, ukalisha watu 5,000, wanaume tu, mbali na wanawake, mbali na wanawake. Mungu atakapoona moyo wako wa shukurani, Mungu atamwona unamshukuru kwa ajili ya hivyo vichache ulivyo navyo, Mungu atakuongezea zaidi.
Watu wengine ambao wanafanya biashara ambao kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana kwamba ni ndogo, kwa hawana moyo wa shukrani, kwa sababu wanajua kwamba hiyo biashara ni ndogo. Lakini ndugu, kama nataka kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia biashara hiyo ndogo, uwe umejaa moyo wa shukrani. Tunaposoma kwenye Zaburi 114 anasema kwamba Zaburi 104, Zaburi 104 anasema ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Lakini kwenye Wathesalonike pia akasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Mungu anatamani kuona mioyo iliyojaa shukurani. Anatamani kuona watu waliojaa shukurani. Anatamani kuona watoto waliojaa shukurani. Kama ukimshukuru Mungu kwa vichache ulivyo navyo, kama ukimtukuza Mungu kwa vichache ulivyo navyo, Mungu atakuongezea zaidi. Mungu atakuongezea zaidi. Lakini anachohitaji kuona kwa hivyo vichache ambavyo amekupa, mshukuru. Mshukuru. Usidharau mwanzo mdogo ulionao, mtaji mdogo ulionao usiudharau. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kupitia mtaji huo huo mdogo ulionao. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Mungu akubariki. Moyo wa shukrani na umbike ndani yako. Haijalishi unavyo vichache kiasi gani, haijalishi mtaji wako ni kidogo kiasi gani, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mtaji nilionao, maana tayari una kianzio, maana tayari una kianzio, una kitu ambacho Mungu anaweza kakitumia kufanya mambo makubwa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hicho ulicho nacho. Kuna wakati wanafunzi walisema, walimwambia Yesu tuongezee imani. Yesu akamwambia kwamba mkiwa na kaimani kadogo tu mnaweza kufanya mambo makubwa. Hivyo hivyo mtaji mdogo ulionao unaweza kufanya mambo kama imani ndogo tu, anasema kwamba inaweza kuhamisha milima. Mkiwa na kiasi kidogo, imani kidogo, kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu ondoka uende kule, na utaondoka. Na akasema litakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo. Acha kutafakari kwa vile ambavyo hauna, kwa sababu hiyo itakupelekea kunung'unika na kulalamika. Mungu anahitaji mioyo iliyojaa shukrani. Moyo wa shukrani na uumbike ndani yako katika jina la Yesu, na Mungu akafanye mambo makubwa kupitia hivyo vichache ulivyo navyo. Kwa sababu ya moyo wako uliojaa shukrani, Mungu akakuongezee zaidi katika jina la Yesu. Bwana akafanye muujiza kupitia hivyo vichache ulivyo navyo, kupitia huo mtaji mdogo ulionao, kupitia hiyo imani ndogo ulionayo, Bwana na akafanye mambo makubwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.